Hivi nimependeza?
Sana. Tena hapo ndo hujasoma. Na ungesoma unafikiri nini kingetokea?
Basi sawa. Mimi nafikiri sasa hivi mida ishafika ya kuelekea kazini.
Basi sawa. Mimi nikutakie kazi njema, ila muda wa kutoka uwahi kurudi.
Ah, amina. Nayo baki salama.
Mambo vipi?
Mambo safi jamani, Nukta.
Ila Timaya wewe unachonifanyia mimi saizi sio kitu kizuri. Unajua katika watu na wakubali, katika wanawake na wakubali wewe namba moja. Ila sasa wewe saizi unachonifanyia mimi sio kizuri. Wewe mimi sio kunitenga kiasi hicho. Wewe Timaya wewe ulikuwa unakuja nyumbani pale, bwana Nukta, twende mto wa anga ule. Tunaenda kule, tunaenda kuogelea, tunaenda kupiga story, tunaenda kule kwa wafatili wenzi kule. Ila saizi sio umepata bozi gani ambaye sasa limekufinya kucha, limekwambia bwana saizi wewe mwanzo na mwisho kutembea na Nukta. Na wewe ndo kamsikiliza saa baba watoto. Nukta na ufupi ule hapana, simsikilizi tena.
Mambo vipi rafiki yangu?
Poa, mzima?
Mzima, niambie.
Safi za huko.
Ah, namshukuru Mungu. Niko poa kabisa.
Vipi shemu wa jambo?
Huyo ndo mzima wangu. Ndio maana mpaka sasa unaniona na tabasamu la yani zito.
Sawa, niambie.
Ule ukimya wake wote mimi nilikuwa namchukulia kwamba labda ana kitu kingine tofauti anafanya, na ndio maana ulikuwa unaniona yani nimedhoofika muda wote nawaza, yani kiukweli nilikuwa naumia. Ila mpaka sasa ninachoshukuru, nimemuuliza, nimekaa naye chini, tumezungumza. Ameniambia ukweli kuhusu ule ukimya wake.
Sio hivyo rafiki yangu. Unajua mimi sasa hivi unajua mambo ya ubize ubize tu. Unajua mimi nimebaka nifungulia kiduka kule. Kwa kama nifungulia kiduka, kwa mimi mwenzako nashindaga kule.
Kumbe umefunguliwa duka.
Ila wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe pia uonekane. Makila nikikutafuta sikuoni, mwenyewe kiguna njia. Kutembea kama balozi wa nyumba 20 baba. Haya wewe vipi?
Unajua anakwambia zali la mental limempata Nukta. Sawa. Nachomia mimi zaidi wewe kuto kunialika alika saizi nyumbani kwenu. Wewe unajua kabisa mimi maisha yangu alivyo. Ndondokela ndondokela, nikipata nakula, nisipopata sili. Mimi kipindi kile ukiniita Nukta njoo nyumbani hapa. Ukipita mkipika chapati za maji pale, mimi nakuja nakunywa na chai ya maziwa, najisikia mwenyewe kando nyumbani kwetu. Kumbe yeye chai yenyewe nimeitiwa tu. Mchana mnapikaga pilau pale, unaniita nakuja nakula. Ila saa hizi sio ndo duka hilo. Duka ile limewachizia watu hilo.
Bwana rafiki yangu na wewe Nukta, sio hivyo kama nilivyokuambia, mwenzako nashindaga kule dukani kwenye kile kiduka. Kwa hiyo hata usijali, mimi siku nilikuwa nipo nyumbani na nyumbani tu nipo free, mimi nitakuita hata usiwazi. Mimi na wewe tena.
Mpaka sasa hivi kuna kazi anafanya. Amepata kazi ya sheli analinda. Yaani hicho ndo ninachoshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa shoga yangu, mpaka sasa hivi tujiandae kwa sare tu. Unajua za nini? Za harusi.
Nakwambia shoga yangu pambe pambe.
Haya basi shoga yangu, acha tu mimi nifike nyumbani.
Unatoka wapi?
Nimetoka kumwangalia bibi kule Gwata.
Atapona toto, usijali.
Chewa, afadhali tulipokutana hapa njiani. Maana hata hivyo nilikuwa na ratiba ya kuja kwenu. Naomba uende ukamwambie mdogo wako aniletee begi langu. Shule zinafunguliwa bado wiki hiyo moja, na mwenyewe begi langu ndo nalitegemea. Sina begi lingine lolote zaidi ya lile.
Haina shida Sabrina. Kama swala hilo nitaenda kumwelekeza, nadhani atakuletea.
Chewa, na kingine, ujitahidi usafi ndugu yangu, hata kama ndo umetoka mkoani, alafu ukiangalia form 2 nzima pale wewe ndo mchafu peke yako. Unajua usafi na wengine na wenyewe unakuwa kidogo unaleta hata heshima pale shuleni. Wewe unakuwa mchafu kila siku ndugu yangu, hata kuheshimu nani wewe? Hamna atakaye kuheshimu. Kwa hiyo jitahidi usafi, vaa pendeza mwenyewe uwe smart, ukiingia darasani kila mtu anasema he, Chewa kaingia. Lakini wewe kila mtu ukiingia tayari darasa lianze kunuka. Chewa, huoni aibu kakaangu?
Hilo gugu sasa. Habari za usafi na uchafu niachie mimi mwenyewe, kwa sababu darasani tunasoma elimu moja, haijalishi msafi wala mchafu. Kwa hilo jambo langu mimi hayakuhusu, fuata yako dada.
Rafiki yangu wewe una tabaya jamani. Jamani. Nukta lakini.
Sema nini, unajua nini? Mimi bwana natoka huko kwangu naenda pale kwa mzee Amasha. Mzee Amasha si unajua mke wake yule anaumwa.
Mzee Amasha huyu huyu mke wake anaumwa.
Mzee Amasha huyu huyu sasa mimi hapa nimpigiwa simu nikasema na mimi yule mamangu. Acha nifanyaje nikamuone.
Anaumwa nini tena? Mbona ghafla?
Bwana wewe ukitaka kujua anaumwa nini, mimi ngoja kwa niende kwanza. Nikipata ratiba huko nitakuja kuchukua nawe kesho au baadaye tutaenda kumuona wote. Tutambebea na matunda.
Lakini Nukta, baadaye mimi nitakuwa nipo nyumbani. Wewe unaenda hivi? Wewe baadaye ukienda kumuona basi kurudi mtanikuta nipo nyumbani. Wewe.
Niko na wanawake wengine wanavyotembea, anatembea sura mfano. Wanamuonea huruma. Sema basi, sema. Haya ndo maisha. Eti ananiambia nimefunguliwa duka. Duka wapi? Duka wapi? Usishangaa hapa amepata mkaka msajili laini anatembea hapa na Mbagala huko, hapa mpaka Mbezi kwa mguu. Anaanza kuzingizia nimefunguliwa duka la baba. Wewe babako nani mkata miwa tu mtoni kule kufungulia duka wewe. Sema sawa, family life. Acha nikamwona kwa mke wa mzee Masha, maana saizi ananichanganya akili kinoma. Sili kwa la, silali kwa la.
Sasa hizi
Salamu.
Ah, safi.
Wewe unakuaje?
Safi.
Safi.
Oh, umeona mshikaji aliyopita hapa?
Yeah.
Yule mshikaji jao.
Sasa jao yake nini mwanangu, mtu kapita na mpenzi wake?
Yule mshikaji aliyopita naye, yule shemeji yake, huyu demu rafiki yake.
Ah.
Shu, mara ngapi nakwambia nakupenda hutaki kunisikiliza. Afu kuhusu swala la hela, mimi nakwambia nitakupa hela, nitakupeleka nyumbani mkoani Mtwara tukalime korosho. Nitauza korosho zangu, mbona nitakupa tu hela? Nifanye nini ili uamini mimi nakupenda Shu?
He? Kumbe ile ni jinga eh? Yaani wewe bichwa kubwa lakini ubongo wa plastiki. Nani hapa mtaani asiyejua kwamba mimi nina mpenzi wangu Mazanza? Na nampenda kuliko mwanaume yeyote hapa katika hichi kijiji. Afu bado eti mimi sipati jibu, nimekwambia sikutaki. Sijui unanielewa.
Mimi sijasema uachane na mpenzi wako. Ila mimi nimeongea kwa nafasi yangu mimi kama mimi. Nimekwambia nakupenda. Hasa unaponiambia kuhusu habari za mpenzi wako.
Kweli wewe ni mpumbavu. Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Sikupendi, sikuhitaji na sitakaa nikakufikiria wewe. Sijui unanielewa. Alafu mimi kwenye mawazo yangu siwezi kukuweka mtu kama wewe. Mimi na wewe hatuendani, yani hatuendani hata kidogo. Jiangalie. Yaani wewe mrefu, mimi mfupi. Je, tutazaa nini? Wewe jiheshimu kama ninavyokuheshimu, alafu tuheshimiane.
Afu rafiki yake mwenyewe ni mtu wa kusafiri safiri. Si unajua wale watu wa kusafirisha mizigo nini huku na hapa. Kwa hiyo mshikaji wake na yule demu sio mtu wa kukaa sehemu moja. Kwa hiyo ni shemeji yake. Oa. Mshikaji mwanangu anajitolea utafikiri ndo mtu wake. Mara anampelekea chipsi, mara sijui nini. Oa.
Ndugu yangu sio poa.
Jamaa ana fight yuko mwanangu, anapambana, anampambania huyo mwanamke. Lakini jamaa analiwa.
Yeah. Ndio hivyo mshikaji wangu, tuachane na hayo, lakini ndio hivyo.